Yes, hii ni Dream Online TV, bado tuko macho kuhakikisha kwamba tunakupa taarifa mbalimbali za kimichezo za kina kabisa kwa kile ambacho kinaendelea pale wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo kabla sijafikia huko, ni kusitu kwamba naomba bonyeze button iliyoandikwa subscribe iliyo miongoni mwa watu ambao mnakuwa familia kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Simba wamemwacha Fredi bana, hiyo wamekurupuka ama imekuwa vipi? Nitaungana pia na mchambuzi ambaye ni Uswege Duncan pale Instagram, fuata kama Uswege Duncan, ambaye atamzungumzia pia kuhusiana na Fredi ambaye wameacha mkataba na wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa ni kwamba klabu ya Simba imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na aliyekuwa mshambuliaji Fredi Michael Kouablan ambaye hakukidhi mahitaji ya kocha Fadlu Davids. Simba imefikia hatua hiyo baada ya kukamilisha usajili wa mshambuliaji Leonel Ateba kutokea USM Alger. Baada ya kuachwa na Simba, Fredi Michael ametua katika klabu ya USM Alger ambapo Leonel Ateba ametokea. Akizungumza hilo, mchambuzi wa masuala ya soka nchini kutokea Wasafi Media George Job amesema Simba wamekurupuka kuachana na Fredi Michael. Huu ni uamuzi wa kushangaza. Unamwachaje mtu aliyefunga mabao 7 ligi ya Tanzania na mabao 14 Zambia, kisha unamsajili mshambuliaji aliyefunga bao moja? Inashangaza. Wangemtoa Fredi kwa ajili ya mtu ambaye amekuja akiwa top score, ningewaelewa. Haya ni maneno ambayo ameyazungumza mchambuzi kutokea Wasafi FM, namzungumzia George Job kuhusiana na ishu ya kuondoka kwa Fredi ambaye kwa sasa hana mkataba na wekundu wa Msimbazi Simba, hivyo ametumikia katika klabu ya USM Alger ambapo Fredi Ateba aliweza kutokea. Sasa Fredi alijitetea kwa namba, alifaa kuwa hata chaguo la pili katika benchi kuliko kuachana naye kabisa. Inawezekana akawa sio level ya Simba, kumuongezea mtu ilikuwa sahihi, angeachwa agombanie namba hata mpaka dirisha dogo, lakini kumtoa kwa sababu umemleta mtu ambaye namba zake hazifiki hata robo Fredi, hii inashangaza. Itakuwaje iwapo huyu mshambuliaji mpya Ateba akashindwa kufikia malengo ambayo Simba walitarajia? Watakuwa wamefanya kosa lile lile mara mbili mfululizo. Walimtoa Baleke na Firi, hivi hivi wakamleta Job na Fredi. Kwenye hii viongozi hawawezi kukwepa lawama. George kutoka Wasafi FM alizungumza kuhusiana na uchambuzi wake juu ya hichi ambacho klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wamekifanya. Niko na Uswege Duncan, huyu ni chambuzi kama chambuzi kubwa kutoka pale mjini Instagram, atatueleza kwa kina kwa haya ambayo yanaendelea mitandaoni. Simba amemwacha Fredi ambaye amefunga mabao 7 katika ligi, lakini pia mabao 14 akitokea Zambia. Hii inakuwaje kwa upande wako Uswege Duncan? Naomba tuambie kinaga ubaga tathmini yako juu ya hichi ambacho Simba wamekifanya.
Simba Sport Club walichokifanya kiukweli, kwa mtazamo wangu, mi nadhani nitaungana na mwandishi Joe Job kwa sababu Simba walichokifanya ni wamesajili, walitakiwa kuongeza nguvu kwenye safu ya ushambuliaji ambayo imeonekana kuwa butu kutokana na falsafa za mwalimu Fadlu ambaye ni mgeni. Yeye ameona kwamba katika safu yake ya ushambuliaji basi alihitaji kufanya mabadiliko, lakini kitu ambacho pengine mimi naamini ni kwamba wangemuongezea tu mshambuliaji mwingine ili aweze kupata changamoto mpya. Lakini Fred Michael ni moja kati ya washambuliaji wazuri, na utakumbuka msimu jana amesaidia timu ya Simba Sport Club kupata mabao 7, akiwepo 6 kwenye NBC Premier League, lakini moja kwenye mashindano yale ya CRDB Confederation Cup. Lakini ukiachilia mbali hayo, akiwa kwenye ligi yake ya Zambia kule alifunga mabao 14. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ndani ya msimu mmoja yeye amefunga mabao takriban 21. Sasa na ukiachilia mbali hivyo, na kule Zambia ndo top scorer, yani kwamba amekuja nusu msimu huku Simba Sport Club, lakini kule Zambia amekuwa top scorer. Kwa hiyo hii inakuonyesha kwamba ni moja kati ya washambuliaji wazuri. Ndio maana Simba Sport Club nusu msimu msimu uliopita wakati dirisha limefunguliwa, dirisha dogo, walisajili ma striker wawili, alikuwa ni Fred Kouablan pamoja na Pa Omar Jobe. Lakini tulimuona kwamba chaguo la mwalimu lilikuwa ni Fred Kouablan ambaye yeye ndo alikuwa anapewa nafasi sana, na yeye ndo kitu, na yeye alikuwa anaonyesha kitu, ndio maana alikuwa anapewa nafasi. Kwa hivyo ni mshambuliaji ambaye mimi nilitamani kumuendelea kumuona pale Simba Sport Club akipewa muda kwanza, kwa sababu Simba ndio inaitengeneza hivi sasa, kwa sababu ndio inatengeneza kikosi ambacho kitakuwa imara. Lakini walichokifanya ni kwamba wamemuondoa Fred Kouablan, ndio maana ilikuwa rahisi sana kwao USM Alger kuona kwamba tunamtoa huyu, lakini tunayemleta naye anaweza kuziba pengo la aliyeondoka.
Kwa sababu kama angekuwa ni mchezaji mbaya basi hata USM Alger wangetafuta mtu mwingine wa kuziba pengo la Ateba ambaye yeye ameondoka pale USM Alger. Kwa hiyo hata USM Alger nao wameona kwamba Fredy naye ni mtu na yeye atakuja kuisaidia sana timu yao. Kwa hivyo wamemchukua na tutaona kati ya Fredy na Ateba nani ambaye atafanya vizuri. Tunakumbuka huyu Ateba yeye ametoka pale USM Alger, hajaonyesha kile ambacho USM Alger pengine walikuwa wanataka kukiona, na wote hao wamesajiliwa nusu msimu. Sasa ndio ambapo sasa hivi ndio wamekwenda kuanza kila mtu kwenye klabu yake, ameenda kuanza msimu mzima. Kwa hiyo tusubiri na tuone ni kitu gani ambacho huyu Ateba amekuja nacho cha tofauti na cha Fredy. Kwa hiyo tusubiri na tuone.